Mambo ya masomo ya watoto wa Marsabit, hasa Laisamis, mnajua ya kwamba tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never again, we must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka, kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa basari, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Mimi nimehakikisha ya kwamba tuko na mambo mawili ya muhimu kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. And I must say those things here in Marsabit. Ya kwanza tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Jambo la pili, pia nimesema ya kwamba kila mtoto akienda shuleni apate kuna mwalimu. Na ndio sababu tumeajiri walimu 76,000, tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next one month, ili tuwe na walimu 100,000. In the last 3 years, it was my commitment that we should hire enough teachers. Na Bwana Lekuton, nataka nikuambie kwa niaba ya hawa watu wa hapa constituency yako, tutaajiri walimu zaidi mwezi ujao in December and January.